Past tense sentences in Swahili. Nililala mapema jana. I slept early yesterday. Nilisoma usiku mzima. I studied the entire night. Nilioga asubuhi. I took shower in the morning. Nilienda Kenya mwezi uliopita. I went to Kenya last month. Nilienda sokoni jana. I went to the market yesterday. Nilinunua begi mpya. I bought a new bag. Ulikuwa wapi jana? Where were you yesterday? Mwalimu hakuja jana. The teacher didn't come yesterday. Nilisahau kukupigia. I forgot to call you. Nilipeleka mtoto shuleni jana. I took the child to school yesterday. Nilikuwa na huzuni sana. I was very sad. Ulikula nini leo? What did you eat today? Ulinunua wapi hii? Where did you buy this? Timu gani ilishinda jana? Which team won yesterday? Sikula chochote jana. I didn't eat anything yesterday. Alinifundisha Kiswahili. He taught me Swahili. Nilijifunza mengi kutoka kwako. I learnt a lot from you. Mama alipika chakula kitamu. Mother cooked delicious food. Nilikuandikia ujumbe. I wrote a message to you. Niliona. I saw. Nilifahamu kila kitu. I understood everything. Nilioa mwaka uliopita. I married last year. Nilikuona kwenye sherehe. I saw you at the party. We can say, nilikuona kwenye TikTok. I saw you on TikTok. Niliweka maziwa kwenye friji. I put milk in the fridge. Niliamua kutenda. I decided to act. Nilikutumia zawadi. I sent you a gift. Nilifanya kazi na shirika la kibinafsi. I worked with NGO. Nilikuwa Tanzania mwezi uliopita. I was in Tanzania last month. Niliogopa kuja. I was afraid to come. Nililala sana jana. I slept a lot yesterday. Watoto waliimba vizuri. The children sang well. Nilikosa basi jana. I missed the bus yesterday. Ulisahau kunipigia simu. You forgot to call me. Tulikuwa na darasa jana. We had a class yesterday. Ulisema ukweli. You said the truth. Tulitazama runinga wikendi. We watched TV on weekend. Tulifika jana. We arrived yesterday. Tulisikiliza muziki. We listened to music. Tuliwaona wanyama wakubwa. We saw huge animals. Aliandika kitabu.
He wrote a book.